Karibu katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri iitwa Mfungwa, ikiwa ni msimu wa pili. Katika sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo Jennifer pamoja na Oscar waliweza kumuona Eddie akiwa anaongea na simu kwa kitazama gari alikuwa ameingia. Na ndipo Jennifer aliposema kwamba hatumwachi mpumbavu salama leo, na ndipo aliposhuka akaanza kumfuata. Alionekana kuongea na simu Eddie akisema kwamba naona wananifuata pamoja ni wakimbie. Alisema Eddie akiwa anaongea tu na simu na kisha akakata na kuweka mfukoni. Aligeuka na kuanza mbio hadi ikawafanya kina Oscar na wao waongeze spidi kuanza kumkimbiza. Kwa waliosikiliza mpaka mwisho walisikia zaidi ya hapo, lakini tutaanzia hapo kwa wale ambao hawakufika mwisho. Umeona bana. Lakini mtunzi wa simulizi anaitwa Jafari Mpore. Mimi director weni kutokea hapa Simulizi Mix. Na simulizi unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix. Hivyo hakikisha kwamba umesubscribe, umeona bana. Lakini pia umedownload SMix app kwenye simu yako kuendelea kuburudika na simulizi nyingi na nzuri kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Twende pamoja bana katika sehemu hapa ya 7 tuweze kujua nini kiliendelea. Huku ndani wakina Baro walipofika mlangoni waliona askari watatu wakiwa wamesimama pale kuzuia mtu yoyote asiingie wala kutoka. Tunahitaji kutoka nje mara moja, tunaomba sana mtusaidie, aliongea Baro akiwa kwenye shauku sana ya kutaka kutoka nje. Hatujapewa ruhusa ya kuchagua watu wa kutoka hapa. Tulieni tu, uchunguzi utakapokamilika mtatoka, alisema askari mmoja na kuwafanya kina Baro akasirike kuambiwa hivyo. Hakutaka kabisa kuambia ukweli kama watu wale wametoka upande wa pili wasije wakawakosa wao. Ilibidi wabembeleze tu pale askari ili waweze kuwaruhusu. Kule juu wale askari walipofika pale waliona walinzi kadhaa wakiwa wako chini wameuawa. Taratibu walisogea hadi pale kwa umakini na kuingia kwenye kile chumba na kuona hali ilivyo. Walianza kupekua pekua kule ndani na kuangalia hali ile ya kuweza kubomolewa ile sakafu na kuona kwamba kuna chemba pale chini. Wakapata mashaka na kuhisi kwamba huenda wametumia njia hiyo kuweza kutokea nje. Haraka waliwasiliana na wenzao ili watoke kuangalia sehemu zote za chemba za kampuni ile, na muda huo huo Otieno na wenzake ndio walikuwa wanajitokeza kwenye chemba kwa nje. Wakapiga macho, hakuna askari yeyote yule pale. Wakaanza kutoka wote. Johnson alipata kuwaona kwa mbele, hivyo naye haraka sana kasogeza gari hadi pale walipo wenzake na kufungua milango, wakapanda na safari ikaanza kuondoka kwenye eneo lile. Wale askari walipopata taarifa zile kutoka kwa wenzao, haraka sana wakafungua mlango na kukimbia kutazama kwenye chemba zilizokuwa zinatoka ndani ya kampuni ile. Wakina Baro na wao walifuata kwenda kuangalia hali halisi. Unaona bana, hata walipofika nje walibaki kuwaona askari tu wakiwa wamechoka baada ya kuona kuna chemba moja iko wazi, kumaanisha kwamba walikuwa wametokea sehemu hiyo. Muda huo huo Mr. Alex alipata kumpigia Baro ambaye alikuwa zake nje na wenzake wakiwa hawaamini kilichokuwa kimetokea. Vipi, mmefikia wapi? Aliuliza Mr. Alex, swali ambalo halikuwa na jibu zuri alilokuwa analitegemea. Washakimbia, wamepita kwenye chemba na hata askari wamebaki kushangaa tu hapa, alisema Baro na kusikia simu ikikatwa. Mr. Alex alipandwa na hasira na kujikuta akitupa simu yake ukutani na kupasuka vipande vipande, maana alichokitegemea hakikufanikiwa kabisa. Muda wote Eddie alikuwa akikimbia tu kwa akiangalia nyuma kuona wakina Oscar wakiwa bado wanamfukuzia. Hakutaka kabisa kumwacha, maana ni muda mrefu amekuwa akiwafuatilia sana. Ilikuwa ni kimya kimya tu, hakuna ambaye alikuwa anapiga kelele kutaka asaidiwe, huku Eddie akiwa anaingia kila vichochoro vya mitaa, lengo ikiwa ni kuwapoteza wakina Jennifer ambao hawakuwa tayari kuachwa. Nguvu ilianza kumwishia Eddie, huku taratibu pumzi ikikata, hali iliyomfanya atafute jinsi ya kuweza kujitokeza barabarani ili asimamishe hata taksi na aondoke muda huo, huku akina Oscar wakizidisha kasi zaidi ya kutaka kumkamata, huku Eddie akijitahidi kujiokoa. Alipojitokeza barabarani akaona taksi ikiwa inapita, akaipongea mkono, ikaweza kusimama haraka sana, akapanda na safari ikaanza, huku akitizama nyuma akiwa anahema kwa kasi kushuhudia wakina Jennifer wakilifukuzia lile gari wakiwa wanakimbia. Bwana Eddie alibaki tu kuwacheka geuka zake na kutizama mbele huku akishusha pumzi na kwa uchovu wa kuweza kukimbia muda mrefu. Unaelekea wapi Eddie? Aliuliza yule dereva na kumfanya Eddie ashtuke baada ya kuitwa jina lake. Alikaa sawa na kumtizama dereva yule. Ahmad alishtuka baada ya kumwona Ernest akiwa ameshikilia usukani huku akiwa ni mwenye kutabasamu. Alifunga breki ya ghafla na kuwafanya wakina Jennifer waliokuwa wakija mbio mbio wazidi kusogea lile gari. Eddie akataka kufungua mlango lakini hakuweza. Ernest alikuwa ameloki milango yote, hali iliyomfanya Eddie ashindwe cha kufanya.
Akabaki kutazama tu nyuma na kuona kina Oscar akiwa analifikia gari lile wakiwa wako hoi kwa kukimbia. Ernest alitoa loki milango ile na wakina Jennifer wakaingia na kumweka kati Eddie aliyekuwa amebaki kushangaa tu, haamini kama amekamatwa kizembe kiasi hicho. Yani huyu leo sijui hata tumfanyeje yani. Wewe msukuma kunikimbiza vichoroni mimi kiasi hiki? Ernest, tuondoke, huyu tunaye leo bwege huyo. Aliongea Oscar akionekana kuwa na hasira sana na Eddie, japo alikuwa amechoka sana. Jennifer alibaki kushusha pumzi tu kwa kumtizama Eddie, hammalizi kabisa yani. Huko nyumbani baada ya msiba wa Mr. Henry kuisha, kila kitu kiliweza kumalizika na nyumba hiyo ikawa amebaki Serin tu na wafanyakazi wake wapishi wawili pamoja na yule mlinzi. Wakina Albert walikuwa wa kwanza kufika nyumbani hapo na kumkuta Serin akiwa ametulia tu akipiga soga na mlinzi wa getini. Walisalimiana pale na kukaa pamoja. Wengine wako wapi? Aliuliza Serin akiwa hamuoni Ernest, Jennifer na Oscar. Kuna mtu anamfuatilia, naamini kwamba baada ya muda tutakuwa ameshafika hapa. Aliongea Johnson akisimama na kuelekea zake kwenye friji kuchukua maji. Vipi, huko mmefanikiwa zoezi lenu? Kiasi tumefanikiwa, ila kuna sehemu za kwenda ili kukamilisha hili zoezi, alisema Albert na kumfanya Serin apate faraja kidogo kuona kwamba mambo yanakwenda sawa sawia. Huku kwenye gari, Eddie alikuwa bado anatafakari namna ya kuweza kuwaepuka wakina Ernest ambao walikuwa hawana shaka baada ya kumtia mikononi mtu huyo. Alitazama pembeni Eddie na kuona wakina Oscar wakiwa wanatizama pembeni wakionekana kuchoka sana. Aliingiza mkono mfukoni na kuanza kubofya simu yake na kuwasha GPS huku akiwa makini sana asionwe. Alipohakikisha ameiweka sawa, alirudisha mfukoni hiyo simu na kutulia. Alijua kwamba huenda kwa kufanya hivyo kutamfanya mkuu wa gereza kule alipo kujua ni wapi alipo Eddie na kuweza kujua kinachoendelea. Baada ya muda waliweza kuwasili baada ya gari lao kuingia ndani na kupark. Oscar alimshusha Eddie na kuwafanya wakina Albert kule ndani watoke nje kushuhudia. Eddie aliponyanyua macho akapata kuwaona watu wote ambao alikuwa akisikia tu kuwa wametoroka jela. Huyu Fara bro, tangu tupo Tanzania tulikuwa tunaanza hii issue, alikuwa anatufuatilia sana mpaka kukubali kufanya kazi na Mr. Alex ili tu atuchome sisi tufeli mipango yetu. Asa leo tumemnasa. Chagua adhabu ya kumpa ili akome. Aliongea Ernest na kumtizama kakake Albert. Alisogea mpaka pale alipo Eddie na kumtizama kwa dharau sana. Alimtia ngumi nzito ya tumbo na papo Eddie akaenda chini akigulia maumivu hayo. Yaani hata kumtia ngumi hamjampiga afu mnaleta kwa kapendeza hivi? Huyu sio kubaki, anakufa taratibu kwa anajiona mpumbavu huyo. Aliongea Albert akiwa ni mwenye hasira ambazo zilizidi kupanda ghafla akamnyanyua Eddie. We Fara, hivi unajua tumepoteza wazazi wetu kwa unyama wa huyo unayemtumikia sasa hivi wewe? Nasikia kwamba ulikuwa pamoja na wenzako hawa hapa, imekuwaje umewasaliti na kuamua kuwageuka wenzako kushirikiana na watu unajua kabisa kwamba ni adui? Kisa nini hasa ufanye hivyo? Nakuuliza kisa nini? Alipiga ngumi zingine nzito tumboni mwa Eddie ambaye safari damu zilimtoka mdomoni huku akishikilia tumbo lake. Oscar alisogea alipolala Eddie chini na kumtizama kwa hasira sana, akaanza kumpiga mateke kama mpira wa miguu. We boya, umeendekeza tamaa zako wewe. Huna hata huruma na wenzako. Alizidi kuachia mashuti Oscar akiwa ana hasira naye sana, na mwishowe Otieno alimzuia baada ya kumwona Eddie akicheua damu nyingi mdomoni na puani. Inatosha Oscar, mwache kwanza. Huyu sio kumuonea huruma Mwalimu Otieno. Kama tusingetumia akili zida mpaka leo hii mimi Ernest sijui kama tungekuwa hai. Yaani huyu hapa Fara ndo alikuwa anatoa siri zetu zote na ndo mchezo yake huyo. Tunamfahamu tangu tupo Tanzania na ndio maana naona kwamba ni haki yake tu kumpiga hivi hivi yani. Aliongea Oscar na kumtia tena teke la mbavu Eddie ambaye alionekana kuishiwa nguvu hata kuongea neno. Serin alibaki kutizama tu na kuona huruma juu ya mtu huyo. Ilibidi Ernest achukue kamba na kumfunga mikononi Eddie, kisha wakishirikiana na kina Oscar wakampeleka hadi kwenye chumba cha store na kumkalisha kwenye kiti na kumfunga kamba. Eddie akawa anawatazama tu huku akiwa yuko hoi kwa kichapo. Oscar, Ernest, naombeni mnisamehe ndugu zangu. Tumetoka mbali na ni kweli tamaa zangu ndio zimefanya kuwa mbaya kwenu. Nisameheni rafiki zangu. Aliongea Eddie kwa sauti ya chini sana huku mdomo ukiteremsha udenda uliochanganyika na damu. We boya, usifikirie hata siku moja kama tutakuja kusamehe, sawa?
Alisema Ernest huku akimfunga kamba Eddie miguuni. Basi ni heri mniue tu mara moja kuliko kunifanyia hivi. Akufa utakufa taratibu tu, usitupangie kifo cha kukuua. Ulichotufanyia tungesha kufa zamani tu. Wewe ulikuwa ufahamu kama familia ya kina Ernest wamevamiwa na kuuliwa? Na mtu aliyefanya haya ulipomfahamu kuwa ana shida na Ernest, ukaamua kumfuata na kuungana naye ili akupatie pesa, useme alipo Ernest. Wewe ndio ulitoka kwenye kundi hili baada ya sisi kupanga kuanza mchakato wa kutaka kuja huku kumsaidia bro. Na ni bro wake Albert. Na akadai kwamba unataka pesa bila kujali utu wa mtu kwanza. Ulikuwa tayari utuuze wenzako bila kujali kama tutauliwa au kama kitu gani ambacho kitatukuta. Kama tukikamatwa sasa unafikiri kwamba nani atakaweza kusamea mtu kama wewe? Tamaa mbele, hii ndio matokeo yake Eddie. Hatuna jinsi, alisema Oscar akiwa amesimama akimtizama Eddie akitema tu damu. Naomba mniue basi nipate kupumzika. Najuta kile ambacho nimekifanya kwenu, aliongea Eddie akionyesha huruma na moyo wa kusamehewa. Hakutaka kumsikiliza kabisa. Walipohakikisha wamemfunga sawa sawa, walimwacha mule na kuondoka zao baada ya kufunga mlango. Eddie alianza kuangua kilio cha kujuta kwa yale aliyoyafanya. Hata muda mwingine alijiona mjinga pindi alipotoka jela na kuelekea kule kwenye hoteli alipofika na kuweka nguo zake kabisa kwenye begi akitaka kuondoka, lakini akajikuta akitaka kumsaidia mkuu wa gereza kuwapata wafungwa waliotoroka, na matokeo yake ndo haya sasa anayaona mbele yake. Aliona wazi kifo kipo mbele yake, maana wakina Oscar haoneshi hata sura ya huruma juu yake. Taarifa za kutopatikana watu hao waliodhaniwa kuwepo ndani ya kampuni ya CSE ilimfanya mkuu wa gereza kule alipo ashikwe na kiwewe, maana alijipa matumaini makubwa sana siku hiyo kuweza kuwapata wafungwa waliotoroka. Alinyanyua simu yake na kumtafuta Eddie muda huo na kusikia simu ikiita tu muda wote hadi kukata. Alijaribu mara nyingi zaidi lakini simu yake haikuweza kupokelewa. Eddie alikuwa akisikia tu mungurumo kwenye mifuko yake wa suruali aliyokuwa ameivaa na kujua simu yake kwamba inaita. Hakuwa na ujanja wa kusogeza hata mkono kupeleka mfukoni. Alibaki kutetemeshwa tu na mungurumo ule wa simu hadi ilipokata. Huku ndani walikaa wote na kujadili kuhusu maelekezo yale waliokuwa wameyapata kutoka kule kwenye ofisi za CSE. Wakaanza kupanga namna ya kuweza kujigawa kuelekea kwenye ofisi ya waziri mkuu kwa ajili ya kuingia kupekua na kuchukua kitu nyuma ya picha, huku wengine wakielekea kule maabara kwa mwanasayansi Tom Gibson ili kulisaka lile faili la Angela Memory. Nilipata likizo ya siku 5 hivi kazini, ndio maana nimekuwa nanyi hapa kwa siku zote hizi kabla na baada ya msiba, na kesho nataka kurejea kazini. Sasa sijui itakuwaje, alisema Jennifer akiwaeleza wenzake. Yaani kweli huyo hapa kaajiriwa na kampuni ya Moren, hivyo anajulikana kama ni mfanyakazi wao. Mimi nadhani kwa kazi ambayo tunaenda kuifanya Jennifer asihusishwe kabisa. Aendelee na kutimiza kazi yake hadi mambo yatakapokaa sawa atamshtua. Maana hata yeye mwenyewe anahitaji msaada kwetu wa kumtafuta mtu ambaye anasadiki kwamba alifungwa Oregon kwa kumpa mamake na Jennifer chakula chenye sumu. Aliongea Ernest na maneno yale yalimshtua sana Otieno baada ya kusikia maneno ya mwisho. Albert na Irene nao waliposikia hivyo walitazamana kisha wakamtazama Otieno ambaye naye alikuwa akiwaangalia wenzake, maana kitu alichokisema Ernest ni wazi kwamba ndio sababu za yeye mwenyewe kufungwa Oregon miaka kadhaa nyuma. Tena naombeni sana mnisaidie baada ya hichi kuisha. Yaani huyu mtu ni muhimu sana, nikimpata tu nina mengi sana kuongea naye. Anaitwa Rafael Filemoni. Naamini kwamba nikimpata nitajua kila kitu. Maana ndio alikuwa akiishi na mama. Alikuwa akiishi na mama kwa muda mrefu sana. Na sijapata kujua kwa nini ameamua kumwekea sumu mama yangu ikapelekea mpaka kupoteza maisha yake. Naombeni sana tusaidiane kumpata huyo mtu. Aliongea Jennifer na watu wote wakasikia. Otieno aliona kama amepigwa na shoti baada ya kulisikia lile jina lake la ukweli kabisa likitamkwa na msichana Jennifer. Siku zile alikuwa na Jennifer akishirikiana kumsaidia Ernest kumtoka yake. Kumbe naye alikuwa na jambo lake, na leo ndio anafahamu kuwa yule mwanamke aliyekuwa akiishi naye miaka ya nyuma ameacha mtoto ambaye ndio Jennifer. Hakuamini kile alichokuwa anakiona na kubaki kuwatizama wakina Albert na Aren ambao ndio watu pekee aliokuwa amewasimulia kuhusu swala hili, na hata wao walikuwa hawajui kama Jennifer ndiye mtoto wa yule mama aliyefariki. Alijikuta kupagawa, ataanzaje kumweleza Jennifer na kama sio yeye amefanya hilo tukio? Ilibidi Jennifer atolewe kwenye swala hilo ambalo wanaenda kulifanya baada ya kujua kwamba atahitajika kwa kazini. Albert akaanza kuwapanga wenzake namna ya kufuatilia vile vitu ambavyo walishapata kujua viko sehemu fulani. Oscar, Simon na Ernest walipangwa kuelekea maabara ya mwanasayansi, huku akina Otieno, Johnson na Arne pamoja na Albert wenyewe wakipanga kuelekea ofisi za waziri. Mambo yalipokuwa sawa, kaanza safari ya kuelekea kila mtu alipokuwa amepangiwa. Hawakutaka kupumzika kupoteza muda. Sereni ilibidi kuangalia tu akipanda kwenye magari wakiwa wamechanganyika makundi mawili na mlinzi alipofungua geti wakatoka na kuanza safari. Jennifer baada ya muda naye aliagana na Sereni kuelekea kujiandaa kwa ajili ya kesho kuingia kazini. Haikuwa ni kazi rahisi kuwapata wakina Albert, kila wanapojaribu mbinu za kuwakamata wanashindwa. Mr. Alex akiwa amekaa na Baro akijadili swala hili lilivyokuwa linaendelea. Hii ni baada ya dakika chache tu kupigiwa simu na Mr. Dani kumkumbushia Mr. Alex umuhimu wa kitu kile anachokihitaji. Tukifanya masiara hizo pesa ulizoahidiwa baada ya kazi hutazipata na kuambia. Yaani hawa watu wanaonekana kwamba ni wazoefu na wanatumia akili na mbinu nyingi sana kumtoroka mtu, na tukisema kwamba tudili na mmoja hatutafanikiwa. Aliongea Baro na kumtazama bosi wake aliyekuwa yuko makini naye akimsikiliza anachokiongea. Unafikiri kitu gani ambacho tufanye sasa, maana yani hapa sielewi tena kwaje? Alijikuta akichanganyikiwa juu ya swala hilo Mr. Alex. Hapa sasa ni kutumia umafia tu, yani kulifanikisha hili swala. Hakuna kuhofia kitu kama kutusumbua, hawa watu wametusumbua sana. Hata mimi sikutegemea kama nitakaa Marekani kwa siku zote hizi. Yaani issue iliyobaki hapa ni kumteka mtu yoyote yule kati yao na haijalishi ni nani. Maana hawa watu sasa wamekuwa wamoja na sidhani kama tukimpata mmoja kati yao wengine wataendelea kukaa tu kimya, lazima watataka kujua hatima ya mwenzao. Tena itakuwa ni vyema sana ikapatikana namba zao baada ya kumkamata mmoja wao, tukampa kibano cha uhakika. Tukiwapigia simu kumtaka Albert aje, itakuwa ndo njia rahisi ya kuweza kumaliza hili swala. Maneno ya Baro yalianza kumpa amani tena Mr. Alex na kuona lifanyike mara moja swala hilo ili wajue hatima ya hapo inakuwaje. Huku kwa MC Donald akili yake ilishapata juu ya Eddie na kuona kwa vyote vile amekimbiwa na kijana huyo. Alijikuta akianza kujuta hata kumtoa jela na kuchoma moto faili lake kuonesha kwamba sio mfungwa tena wa gereza hilo. Mawazo yalimjaa akitafakari ni siku tatu tu zimesalia kumalizika kwa wiki aliyokuwa amepewa ili wafungwa waliotoroka gerezani hapo wajulikane wapi walipo na hata kurejeshwa gerezani tena. Ukiwa kwenye matatizo basi akili zinazidi na fikra za kutatua matatizo hayo yanakuja kichwani, na ndivyo ilivyokuwa mkuu wa gereza hilo. Baada ya kuona anajaribu kutumia tena simu yake kumpigia Eddie, alisikia ikiita tu kama ilivyo alivyokuwa akipiga mara kadhaa. Aliwasha GPS kujaribu kuona kama atabahatika kumpata kijana huyo. Moyo ulimdunda mara baada ya kuona simu anayotumia Eddie ikiwa iko hewani. Haraka sana akaanza kutafuta kujua mara mtu huyo alipo, huku akiwa yupo kwenye umakini wa hali ya juu sana. Alipata kujua yupo Los Angeles, mitaa ya Artesia Boulevard. Haraka bila kuchelewa akatoka zake hadi kwenye gari lake na kuanza safari ya kuelekea huko. Hakutaka mtu yoyote afahamu kuhusu Eddie, maana yeye ndiye aliyemtoa gerezani, hivyo anafanya hayo kimya kimya. Muda huo Sereni baada ya kukaa mle ndani na kujihisi kuumwa na kichwa sana, alihisi huenda mawazo ya kumkumbuka marehemu baba yake ndiyo sababu ikawa pamoja na kulia sana siku ya msiba. Akatoka zake nje kushangaa hali ya hewa kidogo apate kupunguza mawazo hayo. Alipata kumkumbuka yule mtu aliyefungwa kule store, ikabidi aende kumwangalia. Hata alipofungua mlango na kuingia ndani, alimuona Eddie akiwa ameinamisha kichwa chini pale alipokuwa amekaa. Ilibidi amuite yule mlinzi haraka haraka akaja pale. Hivi huyu alimpa hata maji ya kunywa kweli? Aliuliza Sereni akiwa anamtizama yule mlinzi. Ah, sidhani kama atakuwa amepewa chochote kile, maana tangu nione akaingizwa humu sijapata kumwona yote akisogea hata na kumwangalia. Alisema yule mlinzi akimtizama Eddie akiwa pale amekaa huku ajitambui. Hebu nenda jikoni kule waambie wakupe chakula, hali huyu mtu sio vizuri kabisa akiwa kwenye hali kama hii. Alisema Sereni haraka. Yule mlinzi akaelekea ndani na kuchukua chakula na maji, na baada ya muda alirudi pale na kuweka chini chakula kile. Sereni aliinama na kuanza kumwamsha Eddie ambaye taratibu alianza kufumba macho yake na kunyanyua uso wake uliokuwa umechafuka kwa damu. Sereni alichota chakula kwa kijiko na kumpelekea Eddie mdomoni. Akaupanua mdomo wake taratibu kabisa na chakula ikaweza kupita. Sereni alifanya hivyo kumsaidia kumrisha Eddie huku yule mlinzi akitazama tu na kumsikitikia Eddie. Siku zote mwisho wa ubaya waga ni aibu tu. Huyu bado ni kijana mwenye nguvu zake kabisa na uwezo wa kujiendeleza mwenyewe tu bila hata kutegemea kufanya mambo ambayo hayana faida ndani yake. Ona sasa matokeo yake, kuwafanyia wenzake ubaya tu, kujaribu kuwaingiza kwenye matatizo Mungu amewapisha na mwisho wa siku yeye ndo ambaye amepata matatizo. Alisema yule mlinzi kwa huruma sana huku akimtazama Eddie aliyekuwa analishwa. Hebu acha kuongea maneno yako ya bwana, mwache ale. Hakuna mwanadamu aliyekamilika, kila mtu ana makosa yake. Ni vyema tu kukubali kosa na kupiga magoti kwa yule aliyemkosea, huenda akapata moyo wa kuweza kusamehe. Aliongea Serin na maneno yake akamfanya Eddie aliyekuwa analishwa chakula aliye huku kijiko cha chakula kikiwa mdomoni mwake. Chozi limtoka baada ya kukumbuka maneno aliyoambiwa na wenzake muda ule kuwa hawawezi kumsamehe kamwe. Alijikuta akikata tamaa tena ya kuishi, ikabidi ale tu asubiri kipigo na mateso mengine atakayoyapata kutoka kwa wenzake pindi atakaporejea. Wakiwa kwenye hali ya kumhurumia Eddie, walisikia mungurumo wa simu ukiwa unasikia kwenye mfuko wake. Yule mlinzi alishtuka na kusogea na kutoa simu mfukoni mwa Eddie na kupata kuona jina la MC Donald akiwa anapiga muda huo. Hakutaka kupokea wala kufanya lolote ile, alibaki akishika tu ile simu na kuamua kukata. Kuna mtu anapiga au? Aliuliza Serin. Ndio, nahisi ni majamaa zake wanamtafuta na sisi hatukupewa ruhusa ya kuweza kupokea wala kumpa ongea na simu yote ile. Huwezi jua kwamba ana nia gani. Hata hiki chakula tu apewe tu haraka haraka tutoke mna tuachie mtu wao. Alisema yule mlinzi, na Serin akamuelewa na kuendelea kumlisha tu mtu huyo haraka haraka, kisha akampa na maji. Walipohakikisha wamemaliza wakafunga mlango na kutaka kuondoka. Asanteni kwa ukarimu wenu, nimeshiba, alisema Eddie na kuongea kwa upole na kuwafanya wakina Serin wageuke kumtizama. Walimtizama baada ya kupewa shukrani walipokea, kisha waligeuka na kuondoka zao. Walipofika nje, hali ya Serin haikuwa ni nzuri, kichwa kilizidi kumgonga sana. Ilibidi aelekee ndani kutafuta dawa za kutuliza maumivu, lakini hakuweza kupata. Haraka akatoka nje na kumwagiza yule mlinzi sasa akamchukulia walau apate kumeza kichwa kitulie. Yule mlinzi akapanda zake kwenye pikipiki yake iliyokuwa pembeni na chumba chake na kuharakisha kuchukua dawa. Serin aliuliza kichumbani kwake na kwenda kupumzika kwanza. Mkuu wa gereza, swala la kukatiwa simu na Eddie kulimfanya azidi kuamini kuwa kijana huyo anamfanyia kusudi. Alijikuta akipatwa na hasira kuona Eddie anaenda kinyume kabisa na vile alivyokuwa amepanga kufanya, wakati zimebaki siku chache tu yeye kuendelea kuitwa mkuu wa gereza. Hakujua mwenzake kapatwa na masaibu gani tangu alipowasiliana naye kule kwenye kampuni ya CSE. Alipomtazama kujua alipo, alishangaa kuona hayupo tena Altesia Baurevado, bali kafika mtaa mwingine kabisa wa tatu na kuonekana kuzidi kuondoka tu kwa akiwa kama ana usafiri hivi. Ilibidi kwanza apaki gari pembeni MC Donald, maana alikuwa ameshaingia Los Angeles. Alitazama vizuri na kuona simu ikimuonyesha kwamba mtu huyo amefika mitaa ya Alameda Street, karibu kabisa na famasi kubwa iliyokuwa pembeni na barabara. Hakuwa mbali sana na hapo, akaanza kuwasha gari kuelekea hapo huku akijaribu kupiga tena simu ile. Yule mlinzi alipaki pikipiki yake nje na baada ya kufika na moja kwa moja akaingia ndani na kukutana na wadada watatu wakiwa wanahudumia watu wengine. Alisogea mpaka pale na muda huo huo ile simu ya Eddie ikaita. Alishtuka maana alisahau kama ameichukua ile simu. Karibu, tukusaidie nini? Aliuliza dada mmoja baada ya yule mlinzi kusogea pale kwenye meza ya vioo. Kelele za simu ile zikamfanya akate simu na kuongea na yule nesi huku akiweka simu ile mezani. Bosi wangu amepata maumivu ya kichwa ghafla tu, hivyo nimekuja kupata dawa itakayoweza kumsaidia kwa haraka, alisema yule mlinzi, na yule nesi akaelewa. Aligeuka nyuma na kwenda kuchukua dawa maumivu na ya kichwa na kisha akarejea na kuweka kwenye mfuko na kumpatia yule mlinzi, akapokea na kufanya malipo. Haraka aligeuka zake na kuondoka kuwaisha dawa ile kwa Serin. Aliwasha pikipiki yake na kuanza safari, na muda huo mkuu wa gereza ndio alikuwa anawasili maeneo hayo na kutazama simu yake ipate kuonesha alipokuwepo Eddie. Alipaki gari yake pembeni na kulizima, kisha akashuka huku akifuata kile alichokuwa anaelekezwa na simu yake. Alifika nje kwenye famasi ile ikimuonesha kwamba mtu huyo yupo kwenye hiyo famasi. Huyo fada anaumwa au? Alijikuta akishangaa kuona hali ile, na moja kwa moja aliingia zake kule ndani huku akitazama huku na kule kuangalia watu waliokuwepo mule ndani, lakini sura ya Eddie hakuweza kuiona. Aisee, kuna mteja amekuja hapa amesahau simu hapa mezani. Alisikika yule nesi na sauti ile ikapenya masikioni mwa MC Donald aliyekuwa amesimama akimtizama yule nesi akiwa ameshika ile simu akimuonesha mwenzake. Ilibidi ahakikishe kupiga muda ule ule, akashuhudia ile simu ikiita mkononi mwa nesi yule aliyekuwa anaitazama tu ikiita. Alihisi kupagawa, maana alichokitegemea sicho kabisa.
Huko basi upande wa pili wakina Ernest waliweza kufika kwenye maabara ya yule mwanasayansi na moja kwa moja wakaingia ndani na kukuta baadhi ya watu wakifanya majaribio ya kazi mbalimbali za kisayansi, huku wengine wakiangalia mafaili mbalimbali ya maelezo ambayo mwanasayansi Tommy Gibson ameandika baada ya kufanyia kazi baadhi ya mambo aliyokuwa akiyachunguza. Ernest na wenzake wakaanza kugawanyika sasa, wakipekua mafaili mle ndani, lengo ikiwa ni kupata moja tu lililoandikwa Angela Memory. Iliwachukua muda mrefu sana kutafuta, maana walikuta mafaili ni mengi tu yakionyesha baadhi ya viumbe hai na mimea ambayo ilikuwa imetolewa uchambuzi wa kina kabisa na mwanasayansi huyo. Simoni katika pekua pekua zake alipata kuona kitabu kimoja kikiwa kimeshikwa na mtu mmoja aliyekuwa amevalia mavazi ya askari akiwa amesimama anapitia pitia tu. Alikitazama kile kitabu kwa umakini sana na kuona ndio chenyewe, lakini swala la kumfuata askari ilikuwa ni ngumu sana kwake, akihofia kuweza kufananishwa au kujulikana kabisa. Ilibidi amshtue Ernest na kumweleza kitu anachokihitaji kipo mikononi mwa yule askari aliyekuwa akisoma. Albert baada ya kukiona kile kitabu akaanza kumsogelea yule askari huku Simon akitizama tu. Alianza kupiga hatua kumsogelea yule askari ambaye aligeuka naye kuelekea kwa mhusika wa kuangalia maabara ile aliyekuwa amesimama, yani anayesimamia. Basi Ernest mwenyewe ilibidi asimame na kuzuga, kisha akashika mafaili mengine huku akitega sikio. Asinaweza kununua faili hili moja kwa moja? Aliuliza yule askari na kumfanya yule msimamizi kutabasamu tu huku akitazama kulia na kushoto, kisha akamsogelea askari. Kama unahitaji, naweza kufanyia mpango wa kukipata, ila ni kwa pesa nzuri, maana vitu vya humu haviuzwi kabisa. Aliongea yule msimamizi wa maabara na kumfanya yule askari atabasamu. Usijali kuhusu hilo, na ndio maana nimekufuata ukiwa uko peke yako. Niambie kiasi gani cha pesa nikupatie? $80. Mbona umekuwa juu sana ndugu yangu? Sasa hii ni sawa na kujitoa tu sadaka kwa kazi yangu mwenyewe. Ikijulikana faili hili halipo, mimi ndio nitakayeweza kuulizwa, hivyo naweza hata kupoteza kazi yangu. Aliongea yule msimamizi kwa sauti ya chini sana. Ernest alikuwa anawasikiliza tu kwa akiendelea kupiga macho kwenye baadhi ya mafaili. Kiukweli hapa na $45 tu, ukikubali nikupe sasa hivi. Hapana mkubwa, hebu nionee huruma. Nionee huruma mimi na kazi yangu. Okay, kamata ile faili lako ile. Naelekea ATM kutoa pesa niongeze na kuja kukupatia, sawa? Mimi nipo tu hapa na kusubiri hapa. Aliongea yule msimamizi na kukabidhiwa lile faili na askari yule akatoka na kuelekea kutoa pesa. Ernest alipohakikisha ameondoka, yule askari akasogea kwa yule msimamizi aliyekuwa ameshikilia ile faili. Yule kafika bei gani ili kulichukua ile faili? Aliuliza Ernest huku akimtizama yule msimamizi. Alibaki kushangaa kuona kumbe mazungumzo yao amesikia na mtu mwingine. Akawa na hofu sana. Nimesikia mlikuwa mnaongea na nina uwezo wa kuweza kusema PR Tom Gibson nimueleze hali halisi. Aliongea Ernest kwa kujiamini kweli kweli. Na kuomba sana usifanye hivyo. Sitarudia tena, narudisha sasa hivi. Alisema yule msimamizi haraka akaelekea mahali alipokuwa ile faili. Ernest akamfuata kule kule alipo na baada ya kuliweka akataka kuondoka, lakini Ernest akamshika. Aliingiza mkono mfukoni na kutoa kibunda cha pesa na kumpatia yule msimamizi. Hebu fanya kama kijatokea kitu, sawa eh? Alisema Ernest na kumfanya yule msimamizi ashangae tu. Alishuhudia kuona ile faili likiwa linachukuliwa na Ernest taratibu kabisa na kuliweka ndani ya koti lake na kuanza kuondoka zake. Wakina Simoni, Oscar na wao walipoona vile, na wao wakaanza safari ya kutoka zao nje na moja kwa moja wakaelekea kwenye gari lao. Yule msimamizi hakuamini kuona kakabidhiwa burungutu la pesa ambazo hakutegemea kupata kwa siku moja. Hakuwa anajua umuhimu wa faili lile na kuona ni sawa tu. Alijikuta mwenye tabasamu tu baada ya kuingiza zaidi ya $100 kwa muda mfupi tu. Ernest wakiwa pale nje alihakikisha lile faili lilikuwa limeandikwa Angela Memory na kufunua kuona kilichokuwepo ndani yake. Aliona maelezo ya historia ya maisha ya mwanadada Angela ambaye alieleza kwa urefu zaidi. Ernest hakuweza kumaliza kusoma yote pale pale, alifunika faili lile na kuwasha gari huku akimshikilia yule askari akirejea na kuingia tena mule maabara. Alitabasamu tu na kuanza kukanyaga mafuta kurudi zao nyumbani. Yule askari aliingia na kumfuata yule msimamizi wa maabara, ila hakutaka kabisa kumsikiliza na kumweleza kwamba kuna watu ambao wamesikia wakiwa wanaongea hivyo, amesitisha mpango mzima wa kuuza ile faili. Hali ile ilimfanya yule askari akasirike sana na kuamua kuondoka zake tu. Wakina Albert wakiwa nje ya ofisi za waziri mkuu wakilitazama jengo hilo, wakina Johnson na wenzake waliweka ndevu zao za bandia vizuri kabisa na kufanya sura zao siweze kujulikana kama ni wao, yani wale wafungwa waliokuwa wametoka gerezani. Hawakutaka kupoteza muda, walishuka kwenye gari na kuanza kupiga hatua ya kuingia kule ndani.
Walifika mlangoni na kusachiwa na walinzi wale, na kila mmoja hawakuwa na silaha yoyote ile, wakaruhusiwa kuingia ndani. Watu walionekana kutoka na wengine kuingia wakiwa hawana habari, kila mtu anafuata kilichomleta, hali iliyowafanya kina Albert wagawanyike. Johnson na Etienne walielekea upande mwingine kuangalia maeneo kama yana usalama kiasi gani, huku Warren pamoja na Albert wakielekea juu kwenye ofisi ya waziri mkuu. Wakapanda ngazi huku wakiangalia usalama wa mule ndani ukiwa imara kabisa, askari kadhaa wakiwa wamesimama kwenye kila sehemu kuhakikisha kwamba amani inatawala sehemu hiyo. Hadi walipofika kwenye ofisi husika walikuta askari wawili wakiwa wamesimama pale mlangoni. Walitazamana wakina Albert na kuanza kutembea hadi pale. Walisimamishwa na wale walinzi kuhojiwa wajieleze. Ilibidi waongee machache tu kama wamefanya wale walinzi waelewe kabisa. Alifungua mlango mlinzi mmoja kwenda kupeleka taarifa kwa waziri mkuu kwa kwamba kuna mtu wa aina gani wamekuja pale kutaka kuongea na waziri. Ilibidi waruhusiwe kuingia ndani, na moja kwa moja Aren na Albert waliingia mle ofisini na kumsalimia waziri, kisha wakakaa huku macho yakiwa yameelekea ukutani na kuweza kuiona picha moja ya nyati wa porini, wakajua huenda ikawa ndo yenyewe, maana hakukuwa na picha nyingine zaidi ya hiyo. Wale walinzi mmoja alibaki kule nje na mwingine akaingia ndani na kusimama pembeni kumwekea ulinzi usalama waziri, maana sio watu wote wanaoingia humo ni wema kwa mheshimiwa waziri. Haya, niwasaidini vijana wangu, aliuliza waziri akiwa yuko makini sana kuwasikiliza. Kwa majina naitwa Allen na huyo hapa mwenzangu anaitwa Albert. Ni raia wa Tanzania huko Afrika na amekuja huko kwa ajili ya kufanya kazi na mimi. Tunafanya biashara za kawaida tu, lakini ni muda sasa umepita kukaa hapa, akaona kwamba njia nzuri ya kuweza kuendelea kuishi Amerika ni kutafuta tu raia wa moja kwa moja wa kudumu huko. Na ndio maana nikasema kwamba tuje kwa waziri wetu, maana ofisi yako ipo karibu kabisa na wananchi na hapa tunaweza kupata msaada kutoka kwako. Aliongea Aren na kumtizama waziri aliyekuwa akisikiliza kwa makini sana. Oh, ni jambo zuri kama ameridhia kutaka kuwa raia kabisa wa huku, na niseme tu kwamba kuna mambo ya kufuata ili swala hilo liweze kukamilika kwa ufanisi zaidi, alisema waziri. Na muda huo simu yake ikaita. Aliomba radhi akapokea simu na wakina Albert wakabaki tu kumsubiri amalize kuongea na simu. Wakawa wanaangalia mazingira mle ndani jinsi yalivyo. Dirisha lilikuwa liko wazi kupitisha upepo mwanana kabisa muda wote huo, huku mlinzi akionekana kuwa makini sana na kazi yake. Simu ile ilimshtua sana waziri, hali iliyomfanya anyanyuke pale alipokuwa amekaa baada ya kukata simu. Aisi, samahani sana jamani, mke wangu amepatwa na mshtuko wa ghafla, amepelekwa hospitali. Hivyo nahitaji kuelekea huko. Hilo swala lenu inahitajika muelekee kwa waziri wa ardhi na makazi, atawapa taarifa zote jinsi ya kuweza kufuata ili muende kwenye ofisi za kushughulikia masuala ya uraia. Ningeshirikiana nanyi, sema nimepata dharura hapa, sina budi kuelekea huko, alisema waziri akiwa anazima kompyuta yake na haraka haraka. Wakina Areni walimpa pole kwa mitihani iliyompata juu ya mkewe, huku akili zao zikiwa zipo kwenye ile picha. Waziri alimrushia funguo ile mlinzi kufunga ofisi yake. Wakina Albert wakasimama na kuanza kuagana na waziri ambaye naye alikuwa akitoka. Kwa makusudi kabisa Albert akaacha simu yake pale kwenye kiti na taratibu akaanza kutoka pamoja na waziri aliyekuwa na haraka kuelekea hospitalini. Aliongozana na mlinzi aliyekuwa nje wakiondoka, huku yule mlinzi aliyeachiwa funguo akifunga mlango wa ofisi ya waziri sawia kabisa, kisha alisimama pale nje kuweka ulinzi. Wakina Allen wakaondoka zao kuelekea nje kabisa hadi kwenye gari lao na kushuhudia waziri akiondoka zake. Muda huo huo wakina Johnson nao wakafika na kuingia kwenye gari lao. Walitazama kule kwenye dirisha la ofisi ya waziri na kuona lipo wazi kabisa. Hii kazi sasa nadhani tuifanye usiku, nadhani ndo muda sahihi kabisa wa kuweza kupita njia ile ya dirishani, alisema Aren akiwaambia wenzake. Ili swala tulifanye sasa hivi. Kule kuachwa mlinzi mmoja tunaweza kumdhibiti, alisema Albert. Tunafanyaje sasa? Nimeacha simu mle ndani na ndio njia pekee ya kuweza kuingia kule tena, alisema Albert na kutafuta spray iliyokuwa kwenye kisanduku cha dashboard ya gari, kisha akaiweka kwenye koti lake aliyokuwa ameivaa na kuanza safari ya kurudi tena kule ndani na wenzake. Hawakutaka kupoteza muda, moja kwa moja walielekea hadi kwenye ofisi ile na kumkuta yule mlinzi akiwa amesimama pale mlangoni. Ilibidi wakina Johnson na Aren wasimame na kumwacha Albert aende mwenyewe. Alichokifanya ni kutoa ile spray na kuanza kuipuliza kwa chini huku akitembea hadi alipompita yule mlinzi na kwenda mbele zaidi. Mlinzi ule alimtizama Albert baada ya kunusa harufu ya perfume ile ambayo alishangaa kuanza kupata kizunguzungu na mwishowe akaregea na kwenda chini kama mzigo. Albert aligeuka kumtizama mlinzi na kuona kwamba amedondoka chini.
Haraka alichukua kitambaa na kuziba asiweze kuivuta harufu ile iliyokuwa na sumu pindi uvutapo. Aleni na wenzake pia wakafanya hivyo na kusogea hadi pale mlangoni wakishuhudia Albert akimsachi yule mlinzi na kuchukua ufunguo. Alifungua na kuingia mle ndani. Alisogea na kuchukua simu yake kisha akasogeza kiti ukutani na kupanda juu na kutoa ile picha ya nyati wa porini. Akaanza kuipekua kila upande bila kuona kitu chochote kile. Ilibidi achukue mkasi uliokuwa pale mezani kwa waziri na kuanza kukata cover ya nyuma. Akaingiza mkono na kutoa karatasi moja iliyokuwa imekunjwa mara nne. Alifungua na kukutana na maelezo kadha wa kadha ambayo hakutaka kuendelea kuyasoma muda ule. Alirudisha picha ile pale ukutani na kushuka, wakatoka nje na kufunga mlango kama kawaida na kurudisha funguo ile kwa yule mlinzi aliyelala pale mlangoni. Moja kwa moja walitoka nje na kuelekea kwenye gari lao na kuanza safari ya kurudi kwao. Swala la kumpoteza Eddie katika mazingira ya ajabu yalizidi kumtia pressure MC Donald na kushindwa kuelewa ataanzia wapi. Maana mtu aliyekuwa anamtegemea kulifanikisha zoezi lake ndio mtu huyo huyo ameona kwamba kamkimbia. Alienda mbali na mji wa Los Angeles na kutafuta baa moja, akaingia humo ili apate kutuliza akili yake kwanza. Ilikuwa ni kasino moja ambalo kila burudani zilikuwa zinapatikana humo. Alienda pale kaunta na kuagiza pombe kali na kumiminiwa kwenye glasi, akaanza kunywa hadi ikaisha na kuagiza awekewe tena. Mhudumu aliweka tena akafanya tena vile vile kunywa bila kupumzika, jambo ambalo hata mhudumu mwenyewe alishangaa, maana pombe ile hunywea kistaarabu sana kwa jinsi ilivyokuwa kali. Mkuu wa gereza aliagiza kuwekewa hadi zilipofika glasi 7, akatulia kwanza huku akicheua. Alitazama jukwaa na kuona warembo mbalimbali wakicheza muziki wa kunengua huku wakiwa watupu kama walivyozaliwa. Alibaki kutabasamu tu na muda huo huo akapita mara moja na kusimama pale kaunta akimtizama MC Donald kwa matamanio sana. Taratibu akaanza kupandisha sketi yake fupi huku akiwa ananengua kwa ufundi wa hali ya juu sana na kuweza kumuonesha maungo yake. MC Donald mtaalamu hakusita kupeleka mkono wake kwenye makalio ya dada huyo na kuyapapasa huku pombe taratibu ikianza kumshawishi. Yule msichana alijikuta akisogea karibu na kujiachia tu kwa kijua kwamba amepata mteja wa kufanya naye mapenzi ili apate kulipwa. MC Donald alianza kumchezea msichana yule pale huku mhudumu akiwa anaangalia tu na kuendelea kupanga zake vinywaji. Hapa napandisha hisia ila sihitaji mwanamke mimi. Muite mwanaume anayejua haya mambo aje hapa. Aliongea MC Donald akimaanisha kwamba anahitaji mwanaume mwenye tabia hizo. Kauli ilimfanya hata yule msichana ashangae huku akishusha sketi yake na kuivaa vizuri. Fala wewe, yaani kunicheza kote kumbe unataka mashoga. Alipandisha hasira yule msichana huku MC Donald akiingia mfukoni na kutoa kiasi cha pesa akamtupia. Malipo yako haya hapa ya kuweza kuchezewa, nenda kanitie mwanaume. Pombe zikaanza kumpelekesha MC Donald hadi yule mhudumu akabaki kusikitika tu. Baada ya muda alikuja shoga mmoja pale, wakapatana kuelekea kustarehe pamoja. Akili na fikra zilihama na kumwona kama ndo James yuko mbele yake. Alibaki kutabasamu tu kwa akimalizia kinywaji chake. Alitoa noti kadha wa kadha na kulipa kile kinywaji kisha akaongozana na shoga yule kuelekea kwenye chumba maalum kabisa kwa ajili ya hiyo. Upande wa pili, baada ya kufika nyumbani, wote walikutana tena na kutoa vile vitu walivyokuwa wamepata kule maabara na kule kwa waziri. Ilibidi Ernest aanze kufungua lile faili na kusoma kila kitu kilichokuwa kimeandikwa mle ndani. Ilisadikika kwamba ni maelezo ambayo Angela aliweza kuiandika akianza kusimulia maisha yake kwa ujumla hadi kufikia hatua ya kuwa mkemia mwenye umri mdogo. Hii ni kutokana na upeo aliokuwa nao akirithi fani hiyo ya ukemia kutoka kwa baba yake Dickson ambaye alikuwa ni maarufu sana Marekani. Siku moja aliamua kujikita zaidi katika masuala ya kuchanganya kemikali fulani ambazo zingeweza kuandaa kitu chenye mlipuko mkali sana. Katika harakati zake hizo alifika hatua fulani ambayo ilileta matumaini ya kuweza kukamilisha zoezi lake. Aliona apate muda wa kupumzisha akili yake, maana alikaa maabara takriban siku 8 bila kutoka akifanya tu kazi hiyo. Siku hiyo alipotoka maabara alielekea zake kwao na kumkuta mama yake akiwa amelala tu, maana alikuwa anaugua kwa muda mrefu sana.
Alipopata kuuliza mlinzi baba yake alipo, walimjibu kwamba ametoka, hivyo aliamua kubaki na mama yake tu kumwangalia tu kwa siku hiyo. Safari ya baba yake ilikuwa ni kuja huku maabara kwa mwanae kuja kumweleza mambo kadha wa kadha, lakini alipofika hakuweza kumkuta. Alifungua mlango na kuweza kuingia zake ndani na kukuta kemikali zikiwa zimechanganywa huku nyingine zikiwa ziko pale mezani. Akaanza kuzisoma zile kemikali zilizokuwa zimechanganywa pamoja na kujikuta akishindwa kuelewa na mwisho wa kazi hiyo kutotokea nini. Ilibidi naye achote kemikali ile iliyokuwa imechanganywa akaanza kuifanyia kazi bila kupata jibu kamili. Mwisho wa siku akaamua kumpelekea rafiki yake Profesa Henry, ambaye alipoipokea kazi ile na kuanza kuichunguza kwa umakini akapata kujua ukweli kwamba ni kemikali za mlipuko mkubwa sana ambayo ni ghali sana na adimu kabisa kupatikana. Hivyo ilibidi waifanyie kazi ile wawili hadi mwisho akapata kujua kwamba ni mlipuko ambao unaweza kuruka umbali wa mita 1000 na kuathiri eneo kubwa sana la wakazi na makazi ya watu. Hali hiyo ikawafanyia wazalishe mlipuko kwa wingi ili wapate kuutambulisha rasmi waweze kuingiza kipato. Babake Angela alirejea kwake na kuweza kumweleza ukweli mwanae, ambaye alifurahi sana kuona mzazi wake ameendeleza kazi ile na kujua mwisho wa kile alichokuwa anakitengeneza. Walijikuta wanapata tenda kwa serikali ya kutengeneza mabomu ya mlipuko mengi sana na kuuza kwa serikali, wakilipwa pesa nzuri zilizokuwa zinawainua kiuchumi na hata kujulikana majina yao. Nchi mbalimbali ziliwafuata na kuwapa tenda hiyo iliyoifanya serikali ya Marekani waingie wivu kuona raia wao anatumiwa na mataifa mengine. Ilibidi waongee nao kuwa waache kupokea oda za mataifa mengine na kujitolea kuwalipa wao wenyewe. Hali hiyo ndo ikawainua kabisa PR Henry pamoja na mwenzake PR Dickson, ambaye shukrani hizo alizipeleka kwa mtoto wake aliyekuwa amevumbua swala hilo. Alianzisha kampuni kubwa na kuita kwa jina la Chemical Science Experiment, ndo hiyo inaitwa CSE, na kuajiri watu wengi wenye fani za sayansi ya juu. Aliandaa siku moja aweze kumshukuru mwanae kwa kila alichokuwa anakifanya hadi sasa kuweza kugeuza maisha yao na kuwa matajiri wakubwa sana Marekani. Ernest alifungua ukurasa mwingine kabisa wa faili akiendelea kuwasimulia wenzake alikuwa ameandikwa mule na Angela, mpenzi wa Albert, ambaye muda wote alikuwa yuko makini sana kusikiliza. Panapo furaha pakosi majonzi, panapo mafanikio hakukosi vikwazo na mitihani. Siku ambayo nakumbuka kuzaliwa kwangu, baba aliandalia sherehe nyumbani na kualika baadhi ya marafiki zangu na ndugu pia. Nilijikuta mwenye furaha sana kipindi baba aliponizawadia gari la thamani kubwa sana. Alinifungulia akaunti za benki 5 na kuniwekea pesa nyingi sana humo, japo hakuweza kuzitaja pale. Huenda jambo hilo ndilo ambalo lilianza kuleta tamaa kwa baadhi ya ndugu ambao walianza kutamani mafanikio ya familia yetu. Wakaanza kufuatilia kwa kina sana mali zote alizokuwa nazo babangu, na mtu pekee aliyekuwa akifuatilia habari hizo kwa ukaribu kabisa alikuwa ni baba mdogo Alex. Huyu ndiye ambaye alikuwa na ukaribu sana baba yangu, na ukaribu ulizidi hasa pale alipomfanywa kuwa ni kiongozi wa kampuni ya CSE, na alipoelezwa kuwa atakuwa akisimamia katika masuala yangu kuhakikisha kwamba hakuna kinachoharibika, na alitokea kuaminika sana babangu. Awali sikuweza kufahamu undani wake kutoka moyoni, nilimpenda kama babangu tu, lakini mara kadhaa nikawa namkuta akiwa kwenye chumba cha baba akipekua pekua, na mara kwa mara nikamkuta chumbani kwangu. Sikujua lengo lake hasa ilikuwa nini, lakini kwa matukio hayo sikuweza kunyamaza kimya, nilimueleza babangu na alishtuka kusikia hivyo. Alinipa moyo tu na kuniambia kwamba atalifanyia kazi. Na kadri siku zinavyokwenda, nilikuwa niko busy katika kumwangalia mama yangu ambaye alikuwa yupo kitandani muda wote akiwa anaumwa sana. Katika kutembea kwangu, nilibahatika kupata rafiki wa kiume anaitwa Albert. Kwangu alikuwa ni zaidi ya rafiki. Kila nilipokuwa nikizidi kuwa naye, hali ikabadilika na kutoka kuwa rafiki hadi kuwa wapenzi. Alikuwa ni mtu mwenye kunipa ushauri mwingi sana juu ya maisha yangu. Nilitamani siku moja nije kuwa naye kimaisha na kumuita mume wangu, naye akaniita mke. Siku moja alinifuata na kunieleza kuwa amefukuzwa kazi sehemu aliyokuwa akifanyia kazi. Hivyo alikuwa anahitaji sana msaada wangu. Nami sikuwa na jinsi nikamsaidia. Nilienda kwa baba na kumueleza hali halisi, na sikutaka ajue mapema kwamba Albert ni mpenzi wangu. Ombi langu akalikubali na kuniagiza kesho yake nimpeleke Albert kwenye ofisi za CSE. Tulifurahi sana kuona kwamba tumefanikisha hilo, maana hata kesho ilipofika nilimpeleka na kuweza kukutana na babangu, akaanza kumhoji maswali kadha wa kadha kujua upeo wake. Mwisho wa siku akamkubali na kumpatia kazi ya kutunza document na kupanga data zote zitakazokuwa zinahusiana na kampuni hiyo. Aliwekwa kwenye ofisi nambari 7 na kuanza rasmi kazi ya Albert.
Maisha yaliendelea na niliamua, na baada ya miezi miwili tu mitihani ikaanza. Baba aliugua ghafla na lilizo aliziona hata yeye mwenyewe kwa sio salama kwake. Siku hiyo alienda zake moja kwa moja kwenye ofisi ya Albert ambaye siku hiyo hakuweza kutoka mapema. Alianza kuniendelea mazingira ya kuweza kunikusanyia hati za mali zote ambazo alikuwa akizimiliki yeye na kuziweka kwenye kama kumbukumbu kwenye flash, akihofia kwamba migogoro ya kudhulumiwa. Kumbe akiwa anafanyia babangu mdogo alikuwepo kwa nje anatazama tu, akifanya kazi ile kwa muda mrefu sana. Hadi alipokuwa amemaliza akachomoa flash ile na kuondoka zake. Baba mdogo aliingia mle ofisini na kuwasha kompyuta ile akijua kwamba kuna nini kilicho kinaandikwa humo. Lakini kila alipokuwa anafungua anakutana na kuweka password. Password zinahitajika kuingizwa ili mafaili yaweze kufunguka. Alibunibuni maneno akabahatika kufungua na kuona kuna mafaili yalikuwa yamepangwa yakiandikwa kila kitu, na kuna faili la kadi za benki, viwanda vidogo na faili la CSE ambalo lilikuwa linahusika na mambo ya kampuni hiyo. Akiwa kwenye hali hiyo ndipo akarejea baba na kumkuta pale. Ilikuwa ni kufokeana tu kwa ndugu wao wawili, na mwishowe baba alimtoa mdogo wake. Alitazama kompyuta ile na kukuta kama imefunguliwa na kubaki kusikitika juu ya tabia hiyo ya mdogo wake. Alichokifanya ni kufuta mafaili yote akalibakisha faili la CSE na kuliweka upya password nyingine kabisa, kisha akamwita Albert ambaye ndiye aliyekuwa anahusika na ofisi ile na akimtaka kutofungua faili hilo hata siku moja, huku maneno hayo akiwa anasikia baba mdogo. Na hata aliporudi nyumbani akanieleza kila kitu na kunitajia password zile. Alishajua kwamba ni husna na chuki za ndugu ndizo ambazo zimefanikisha swala la kuweza kudiliki kumwekea kemikali kwenye chakula. Na kweli haikupita hata wiki aliweza kufariki, jambo ambalo halikuniingia akilini kabisa, maana kifo chake kilikuwa ni kifo cha ghafla sana. Taarifa zile zilimshtua hata mama yangu ambaye alikuwa yuko hoi kitandani na kuambiwa kule kwamba hata yeye mwenyewe mshtuko wa ghafla akafariki baada ya siku tu mbili tangu kufa kwa mumewe. Mimi Angela nikawazika wazazi wangu wawili kwa siku moja, huku Albert akiwa ni mfariji wangu wa siku zote. Pole za ndugu wengi waliokuja kwenye msiba, nilibaki nikiwa nawaangalia tu, huku nikiwa nahisi baadhi yao wameshiriki kumua baba yangu, na yote ni kwa sababu tu ya mali. Na tangu kumalizika kwa msiba nikawa na hofu juu ya maisha yangu, hadi iliyomlazimu Albert kuhama kwake na kuja kuishi kwangu. Tukawa tupo wawili tunaishi. Kidogo amani ikaanza kurudi na maisha yakaendelea. Tuliishi kwa muda mrefu sana kama wachumba tu, akiendelea na kazi yake tu kule kwenye kampuni ya CSE na mimi nikifanya biashara zangu zingine. Siku moja nilipata kupokea simu kwa namba ngeni ambayo sikuweza kuifahamu. Sauti niliyokuwa naisikia ilinitisha na kunitaka niseme zile password za faili la CSE, bila hivyo wataniandama na kuniua. Nilijikuta nakata simu na kila walipokuwa napiga na kata, na mwishowe nikazima kabisa, sikutaka kusikia matisho yale. Aliporejea Robert, nilimueleza hali halisi juu ya simu ile na kuzidi kunipa moyo tu, na ndio siku hiyo ambapo nikaweza kumueleza kila kitu kuhusu ile flash niliyokuwa nimeachiwa na babangu na hata password ambazo walikuwa wanazitaka watu wao. Maisha yaliendelea, nikaweza kushika ujauzito wa Albert. Ilikuwa ni furaha sana kwangu, na kumbuka siku ambayo ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa, aliniambia kwamba ana zawadi ataniletea kirudi usiku. Niliandaa chakula kwa ajili yake siku hiyo na kuweka keki nzuri kabisa mezani nikimsubiri arudi. Hadi leo sikujua ni zawadi gani ambayo alikuwa ameniahidi mpenzi wangu Albert, maana usiku huo lilitokea tukio ambalo sitalisahau maishani mwangu. Nilivamiwa na watu ambao sikuweza kujua sura zao na walinikaba niongee kuhusu zile password. Nilipatwa na hasira sana baada ya kujua kwamba watu hao kwa vyovyote vile wametumwa na sikuwa tayari kuongea lolote lile. Walipoona nimekuwa mbishi, walinipiga sana na kuzima taa zote kumsubiri Albert ili waweze kunitumia mimi ili awaeleze ukweli. Na kweli baada ya dakika 20 Albert alifika akiwa haelewi chochote kile. Waliwasha taa na kumfanya Albert anione nikiwa niko mikononi mwao. Walimtaka aseme ukweli kuhusu ile password, lakini sikuwa tayari mimi kuongea. Sikuwa tayari kuongea ukweli, maana kila kitu kuhusu mali zangu zote zipo mule, na kama nikitaja tu basi nakuwa sina kitu. Nilijikuta napigwa ngumi nzito tumboni mwangu na kujikuta naenda chini kwa maumivu huku nikilia sana, maana nilikuwa na kiumbe tumboni. Niliona Albert akitaka kuleta vurugu, wale watu wakacheri saa kadhaa zilizopiga pembeni yangu kumtisha. Albert alikubali kuwapa zile password na kuweza kuwawekea kwenye laptop. Na alipomaliza nilimuona akija kunifariji, maana nilikuwa nimeumia sana.
Wale watu baada ya kuongea na baba mdogo Alex aliweza kuwaruhusu wafanye lolote wanaloweza, maana walishapata walichokuwa wanakitaka. Walitugeukia na kusogea pale bila hata si wenyewe kujua. Nilisikia tu mlio wa chupa nzito ya kilevi kichwani mwa Albert, na papo hapo akaenda chini. Nikajikuta napata nguvu ya kuamka na kuanza kumlilia Albert kutaka naye amke, maana niliona kwa mbali macho yake yakififia na kupoteza nuru kabisa. Sikuweza kujua kilichoendelea kwake, maana nilisikia risasi ikitoa ubavuni mwangu na hapo hapo nikaelekea chini bila kujua kilichotokea. Huu ni mwisho wa sehemu ya 7 ya simulizi Mfungwa. Sasa hapa naomba nijiulize swali mimi, kama hutaki kujiuliza tajiuliza mwenyewe. Kama huyu bibie alikufa pale, tuliambiwa kule mwanzoni kwamba alikufa baada ya kupigwa risasi. Kama alikufa ya mambo aliweza kuandika saa ngapi? Na kama aliweza kuiandika ya mambo bila kufa, maana yake mdada yuko hai. Na kama yuko hai yuko wapi? Unaona bana, maana yake kwamba atakuwa hajafa. Na kama huyu bibie atakuwa hajafa, basi huo muziki utakaowashwa na Albert hapa siwezi kuona. Eti uambie kwamba mpenzi wako alikuwa amekufa afu ukapata kujua kwamba yuko hai, utamtafuta mpaka uvunguni mpaka kwenye meno. Utamchezo nini bana wewe? Basi mambo yatazidi kunoga huko mbele. Huu ulikuwa ni mwisho wa sehemu ya 7. Tukutane katika sehemu ya 8, msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Mfungwa. Bila shaka tutaishia katika sehemu ya 10, na kama kutakuwa na bonus track kama kawaida, tutapiga sehemu ya 11. Ni kwa wale tu ambao wanasikiliza mpaka mwisho ambao wataweza kupata kujua kwamba sehemu ya 11 ipo. Umeona bana? Basi nikuibie siri kidogo ambaye bado uko na mimi mpaka hapa, ila usahau kwamba mtunzi ni Jafari Mpole. Lakini hakikisha kwamba umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix. Baada ya hapo hakikisha kwamba una SMX up, kwa sababu kwa mambo ni bomb bomb, yani burudani kweli kweli. Nikuibie kidogo mambo yatakavyokuwa ndani ya sehemu ya 8 kwa wewe ambao umesikiliza mpaka mwisho. Nilikuja kupata kufumbua macho yangu nikajikuta niko hospitali, na mtu wa kwanza kumuona alikuwa ni bibi mmoja hivi ambaye sikuweza kumtambua sura yake, akiwa amekaa kitanda nilichokuwa nimelazwa mimi, akiwa ananitazama tu. Aliongea hayo Ernest, hata yeye baada ya kufika hapo alijikuta akisimama na asiendelee kusoma maelezo yale baada ya kushangaa na kumtizama kake Albert ambaye naye alishtuka kuona kumbe Angela siku ile ya tukio lile usiku ule hakufa baada ya kupigwa na risasi lile. Lakini ajabu, yeye alipopata fahamu baada ya kupigwa na chupa ya kichwa alipewa kesi ya kumuua huyu mpenzi wake Angela. Kila mtu ambaye aliweza kuhadithiwa na Albert kuhusu swala hilo lililokuwa limemkuta hadi kupelekea kufungwa miaka 15 ni kwa sababu ya kumuua mpenzi wake usiku ule wa tukio. Leo tuambie watu ukweli. Komenti Angela hakufa. Unaona bana, kama umesikiliza mpaka mwisho, comment Angela hakufa. Basi mambo yatakuwa ni bomba kwa sababu nitajua kwamba wewe umesikiliza mpaka mwisho. This is Mfungwa bana. Tukutane sehemu ya 8.